William Ruto amemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kutafuta njia mbadala za kuipinga serikali kando na kutumia fujo na maandamano. Hii ni baada ya Raila kutishia kuandaa maandamano siku ya Jumatano katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, ikiwa kamati ya haki na sheria bungeni itapendekeza kuondolewa afisini kwa makamishna wanne wa IEBC. Vilevile, kamishna Irene Masit aliyetarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo alisusia akidai kuwa kamati hiyo haina uwezo kikatiba wa kusikiliza malalamishi dhidi yake. Sine Chazima na taarifa kamili.
Tishio lake Raila Odinga la kuandaa maandamano siku ya Jumatano limepingwa na Rais William Ruto ambaye anawataka wasiegemee kwa njia moja ya kupitisha hoja zao.
Street demonstrations, street fights should not be part of the script of any responsible opposition, unless they want to be a dictatorial opposition.
Ruto alielezea athari za maandamano kwa biashara na amani ya taifa.
We want everybody to do their job, right? We want to do our job, and we wish well the opposition in doing their job, but they should do it peacefully. I do not think organizing demonstrations and getting Kenyans to do the things they want Kenyans to do is part of holding any government to account.
Matamshi yake rais yanajiri siku moja tu baada ya kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kuitisha maandamano mjini Nairobi Jumatano ili kupinga kuondolewa kwa makamishna wanne wa IEBC. Makamishna hao walikuwa kwenye ratiba ya kufika mbele ya kamati ya haki na sheria bungeni, na ni hapa ambapo wafuasi wake Raila Odinga walifika na kupaza sauti zao wakipinga mchakato wa kamati hii. Wafuasi hao wakiahidi kujumuika kwa wingi mnamo Jumatano pale Kamukunji kama alivyoagiza Raila. Huku haya yakijiri katika ukumbi wa bunge, kamati ya haki na sheria ililazimika kusitisha kikao chao cha mchana mapema baada ya kamishna Irene Masit kususia kufika mbele ya kamati hiyo akidai kuwa haina ufaafu kisheria kusikiza malalamishi dhidi yake.
This committee will consider the matter based on what may be found in writing, and if there isn't anything found in writing, then we'll consider the petition as if it went unresponded to.
Naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera alimtuma wakili wake Apollo Mboya ambaye juhudi zake za kuomba muda wa ziada wa siku 10 ili kuwasilisha majibu ulitupiliwa mbali na sasa anatarajiwa kufika mbele ya kamati hii saa 2 za asubuhi ya Jumanne. Kutofika kwa makamishina hawa mbele ya kamati hii kunafuatia agizo lake Raila lililowataka wasifike mbele ya kamati hii. Wanakamati hawa ingawaje wanaimani kuwa Justus Nyang'aya na Francis Wanderi wataitikia wito wao hapo kesho. Kamati hii ya haki na sheria sasa itaketi kujadili ni uamuzi upi itachukua baada ya Irene Masit kukosa kufika mbele ya tume hii ili kujibu malalamishi dhidi yake. Sydney Chazima, NTV, katika majengo ya bunge, Nairobi.